Moto, matangazo mbalimbali, vituko moto moto.
Leo tumesema kinaga ubaga bila kupepesa macho wala tashwishi kuwa vikwazo ilivyowekewa Zimbabwe viondolewe mara moja. Lakini pia tumezungumzia swala la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambako tumeitaka jumuiya ya kimataifa kwamba kwa muda mrefu imekuwa pale ikitafuta suluhu ya kijeshi, lakini wakati umefika wa kuwa na mpango kabambe wa kuiwezesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondokana na migogoro na badala yake kujenga uchumi wake na kuleta maendeleo kwa bara zima la Afrika, kwa nchi yenyewe na pia bara zima la Afrika. Tanzania ambayo imepeleka vikosi vya askari huko DRC Congo inaona kwamba wakati umefika sasa wa kufuata majawabu mapana zaidi ya kuhusu swala la Kongo ambalo limekuwa likidumu kwa muda mrefu. Pia tumeeleza umuhimu wa Umoja wa Mataifa katika dunia ya leo ambapo tunaanza kuona vitendo vya kutaka kuupuuza Umoja wa Mataifa na nchi kuanza kuendeleza siasa za ubabe na za kubaguana. Lakini pia tumeeleza bila wazi kabisa kwamba bara la Afrika ni tajiri lakini limelazimishwa kuwa maskini. Kwa tumeambiwa kwamba wakati umefika sasa wa bara la Afrika kuacha kuwa nchi inayotoa malighafi kwa viwanda vya nchi nyingine na kununua bidhaa zilizotengenezwa nchi nyingine, bali sasa ni wakati wa Afrika yenyewe kuwezeshwa kuwa na viwanda ili iweze kutengeneza bidhaa, lakini pia kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana.